Subscribe to this channel.
Mtazamaji wa Watamu Super Online TV. Mimi naitwa Krucho Lamani kama kawaida. Leo tuko katika mji wa Malindi. Tumetembelea kikundi ambacho kiko na historia inayofurahisha sana. Kikundi chenyewe kinafahamika kama Malindi Kenya. Kwanza kabisa ningependa tuanze kwa kuwafahamu viongozi wa kundi hili.
Kwa majina naitwa Anna Zawadi. Mimi ni secretary and acting treasurer Malindi Kenya, na pia mimi ni mkazi wa Malindi. Asante.
Kwa majina naitwa Sweet B. Hayo ni majina yangu ya Facebook. Majina yangu kwenye kitambulisho naitwa Rehema Salim. Mimi ni chairlady wa group ya Malindi Kenya na ni mkazi wa Malindi. Asante.
Yeah, kwa majina naitwa Faustin Kadenge. Nimejoin Malindi Kenya na kwa sasa mimi ni kiongozi wa ground team na nafurahia kujoin Malindi Kenya.
Kwa majina ni Muhammad Salim Suleiman aka Kibadi Kipanga kama watu wanavyonijua. Mimi ni chairman wa hii group ya Malindi Kenya. Nashukuru sana kwa kila jambo.
Bwana chairman.
Naam.
Kundi hili lilianza lini? Nazungumzia kuhusu mwaka ambao kundi hili lilianza.
Malindi Kenya ni group ya Facebook ambao tulianza 2015. Na nia na madhumuni yetu sisi ilikuwa ni kusaidia jamii.
Ndio.
Na baada ya kuanza group 2015 tulikuwa watu kama 30.
Ndio.
Ndio baadaye tulipoona kwamba tumejua kwamba tuko watu wa Malindi na vile imeitwa Malindi, tukaona tuweke mwangaza fulani wa kujuana.
Ndio.
Tukaitana na ndio wakakubali kutokana na Malindi Kenya.
Kwa hiyo nikikupata sahihi ni kwamba mlianza watu 30 mpaka sasa tunaongelea watu wangapi?
Watu 43,000.
Watu 43,000.
2020 sahihi.
Okay.
Yeah.
Malindi Kenya ndo kundi ambalo tuko nalo kwa sasa, tufanyia mahojiano. So tuende kwa Madam Chairlady pale. Okay.
Yeah.
Chairlady, ikiwa labda ulichaguliwa na wale members wengine ama huwa mnafanya vipi?
Tuliita mkutano tulivyoanza ile group, manake tuliona kweli watu wamejitokeza na hatujapata viongozi, na katika group lazima kuwe na viongozi.
Ndio. Yeah. Ndio.
Tukaita watu tukachaguana, na nashukuru Mungu watu wakanikubali kulingana na walivyoridhika hao.
Okay. Okay.
Naam.
Ukiwa kama mama, kuwa kiongozi kwenye group lenye watu wengi, ukizingatia kwamba labda wengi ni wanaume, changamoto gani unazopitia?
Changamoto kama kawaida, mimi ni mrembo, nafikiri mnalijua ama mnaniona.
Naliona hilo.
Kutongozwa utatongozwa, jambo la kawaida katika group, lakini heshima yako wewe mwenyewe unapojijua, heshima ni kitu muhimu sana.
Katika group.
Naam.
Asante sana dadangu Sweet B. Mr.
Asante.
Chairman, nikirudi kwako, kama kiongozi, labda umeweza vipi kuweka umoja wa viongozi katika group la Malindi Kenya?
Naam. Jambo la kwanza kuweka umoja ni kwamba lazima tukubali makosa. Kwamba mimi pia kama chairman nikikosea wenzangu wakiniambia nikubali.
Ya, lazima. Ndio. Ndio.
Hilo ndio jambo la kwanza.
Ndio.
Jambo la pili, kuambiana ukweli na kushirikiana kwamba kuna jambo limetokezea nimeliona, sifanyi peke yangu, mpaka wenzangu niwahusishe.
Sasa habari tena Mama Ann.
Salama.
Tumia neno acting, labda mbona sio in full capacity, labda unaweza fafanua kidogo pale.
Kwa sababu treasurer mwenye alikuwa alijiuzulu. Kwa hivyo kwa sasa ni mimi ndo na act until this corona thing is over, alafu tutaitisha mkutano.
Okay. Ndio. Oh.
Yes, tuone kama nitabakishwa mimi na members kama treasurer sawa, tukichagua mwingine pia navyo itakuwa ni sawa.
Yeah.
Yes please.
Okay, vizuri sana.
Yes please.
Nataka kufahamu kwamba swala zima la pesa huwa ni swala ambalo linaleta utata kidogo.
Ndio.
Unaweza vipi kuweka uaminifu hasa hasa katika masuala ya pesa na group nzima ya Malindi?
Sisi kama Malindi Kenya, katika kila jambo tunalofanya la kuhusisha pesa ambao kwetu sisi hufanya donation through our sponsors ambao ni members wetu, kila kitu basi huwekwa wazi, kuanzia zile pesa ambazo zinatumwa through M-Pesa, chairman wetu ku update hiyo list every day.
Ndio. Ndio. Okay. Okay. Ndio. Ndio.
Then tuna checkbook, tunatumia checkbook. Kwa hivyo si mimi kama treasurer nitaenda mpaka bank nitoe pesa, hapana. Ni signatories pia, alafu pia kuna checkbook, na hiyo check ikiandikwa bado tutaweka tena kwa group kwa pesa fulani zimetumika.
Imetumika. Okay, vizuri sana.
Yes please.
Ningependa kuuliza hivi, umepigiwa simu uwahi mahali, lakini tunaelewa kwamba kuna sehemu zingine huwa zina changamoto sana.
Ndio. Ninapopigiwa simu kwamba kuna shida imetokea kama hiyo, mimi tayari binafsi siwezi kufika pale mahali bila kujulisha wenzangu, viongozi wenzangu.
Yeah, okay. Aha.
Na pili, ninapowajulisha kuna wale majibu yenye napata kutoka kwao, kwa sababu lazima tutakuwa tumejadiliana kuhusu hilo swala.
Mmejadiliana.
Sasa tunapojadiliana lazima ile jibu linatoka. Ndio sasa ninaona ninaweza kupata ile nguvu ya kwamba ninaenda ili kukabiliana na ile shida yenye ambayo nimepigiwa simu.
Ya kwenda. Oh. Okay. Okay. Kwa hiyo ni kupata saini kwamba ukienda mahali huwa unajua kuna backup ya viongozi na group nzima.
Yeah, of course lazima. Ndio.
Bwana Chairman, labda kwa wale ambao wafahamu pale nje, kuna faida gani ama kuna faida yoyote kwa viongozi wa Malindi Kenya ambao mnafanya kama kazi ama ni shughuli tu ya kujitolea?
Naam brother. Hilo ni swala zuri sana na ni swala la maana sana, kwa sababu sisi kama viongozi sisi tumeweka kwamba uadilifu kwamba ni tuko hapa kusaidia, hiyo peke yake, lakini faida yetu ni kwa Mungu peke yake.
Ndio.
Ni kwamba hapa tunaishi duniani, tutaenda mbele za haki.
Okay.
Je, umeweka akiba gani? Akiba ni hii, kwamba wale ambao wana matatizo, wale ambao wako na shida hii ama ile, wanasaidika kupitia Malindi Kenya, kupitia viongozi ambao wamejitolea kujikakamua kwenda mbio kushughulika na hili jambo bila kutarajia malipo, ila malipo yao ni kwa Mungu mbele za haki.
Madam, wanasema kwamba ukienda kusaidia mtu usibebe kamera.
Yes.
Malindi Kenya, kazi zenu huwa mnazipost.
No.
Ukishasaidia mtu mnapost. Labda utazungumziaje shughuli kama
Jambo la kwanza tukifanya kufanya vile, maanake tu huwa tunapata watu wanatukashifu sana, kwa nini tunapiga picha, tuna post, lakini ni sheria ya ile group yetu, jambo la kwanza.
mna post
Na kuweka pia zile picha tunaweka pia pale, mwingine pia naye ana moyo wa kusaidia, aguswe, anapata ile morali ya kuwa nikitoa hii pesa yangu nina uhakika jambo lile lilotarajia lifanywe litafanywa.
litafanyika.
Yeah.
Okay.
Saidika ndio.
Vizuri sana, vizuri sana. Labda katika mbali na michango ambayo inatoka kwa members wenu, mna wafadhili labda ambao wanawasaidia katika shughuli nzima ama kwaje?
Ndio nitashukuru sana kwanza Baska
Baska, kampuni ya Baska.
Pamoja miti na
na pamoja Mitnat pia nao tutawashukuru sana. Hao ni watu ambao tukibwaga shida yetu pale kwa group hawawezi kutubwaga.
Okay.
Ndio.
Sana. Mr. Chairman, Malindi Kenya iko na ofisi?
Malindi Kenya kwa sasa hatuna ofisi lakini tuko katika mikakati. In fact, huu mkutano unaokuja, jambo moja ni hilo tunatalozungumza la ofisi
La ofisi. La ofisi. Okay, sawa, vizuri sana Mr. Chairman. Umetaja ground team.
Yeah.
Tukizingatia kwamba team si mtu mmoja.
Yeah.
Labda kuna wenzako ambao pia mnasaidiana katika kuna mtu pale anajiuliza, nataka kujiunga na Malindi Kenya, nitatumia njia gani?
Wako.
ni kutuma friend request pale. Baada hapo, katika viongozi wetu kuna mmoja ambaye tutamweka kwenye mabano, ndio anashughulika na hiyo swala, yeye za mitandao.
La mitandao.
Ameingia pale, anaangalia profile moja baada moja, vile watu wanavokaa wanavyojibizana na nini kwenye profile zao. Akiamua hawa ni hawa, anatuletea sisi, nimechagua huyu na huyu na huyu, tukikubaliana tunawa-add kwa siku moja, pengine watu 50 60. Tukishakuwa add tunawapa advice kwamba msomee sheria, tunafanya hivi na hivi, alafu nakuwa added mara moja. Hatuchagui kabila, hatuchagui dini, hatuchagui uko wapi, hatuchagui wewe ni nio gani, yoyote ni memba wetu na tunamuingiza kwa roho safi ya adili ya mtu ya.
Ila mnaangalia maadili ya mtu.
Hiyo ndo kitu muhimu kabisa.
Okay. Tatu.
Naam.
Kuna mwanasiasa ambaye anataka sana kushika mkono group ya Malindi Kenya, si kwa niaba ya kusaidia, ila kwa niaba ya kwamba anajua hizi ni kura. Watu kama wale huwa mnadili nao vipi?
Kitu cha kwanza ni kwamba tayari tu ile sheria yetu inasema kwamba wanaosiasa pale hatutaki. Hilo peke yake litamtosha. So wacha yeye kutaka kushika. Wewe pia ama mtu yoyote ama hata mimi kiongozi, siruhusiwi kuweka jambo lolote la siasa pale. Lolote la siasa siruhusiwi kuweka. Hata kama ni nani, ni governor amefanya nini, amejenga nini, hairuhusiwi kuweka pale. Kwa sababu hiyo wao wenyewe wanajua wanasiasa wako pale ndani na hawasemi lolote wala hawachangii wala nini, wamenyamaza, lakini wanajua sisi siasa pale hatutaki. Kwa hivyo wao wenyewe binafsi wanajua hapa si mahali pa kugusa.
Hamtaki siasa.
Mbali na hivyo, kabla uendelee, samahani, mbali na hivyo pia tulivyoaminika tumefika mahali pakubwa sana.
Kweli?
Nikwambie kinamna hiyo, anasema hivi ni kwamba mbali na grupu ya Malindi Kenya, watu walioko nje majuu ambao wanadhulumika na familia zao kuwatumia pesa kufanya mambo kuzila, wanametuamini sisi, wanatutumia sisi, tunawafanyia mambo yao ya kibinafsi.
Madam Sweet B, kwa sasa kulingana na ukubwa wa Malindi Kenya, je, mnasimamia watu walioko kwa eneo la Malindi ama mnaenda paka Mombasa, mbali labda mnafika Nairobi?
Hapana, kwa sasa tunafanya Malindi.
Okay.
Pengine ikizidi tuseme Matangoni hapo tunafanya.
Okay.
Lakini nje ya Malindi hatujajaliwa na hatuja kuwa na ule uwezo.
Hamjaweza. Okay.
Sasa kwa kivyangu mimi vile ninavyosema Malindi Kenya, mimi ningeomba kama watu wananisikiza hapo walipo wananiangalia, Ni nchi ya Kilifi, Mombasa, Mazera, waige mfano wetu sisi kwa yale tunayoyafanya. Wataweza kusaidia pia na wale ambao hawajiwezi. Hawajui kule tulikuanzia, wako free kutuuliza.
Tulia.
Bwana Chama, naomba tukiendelea kumaliza interview hii, labda salamu ama hi kwa watazamaji wa Watamu Super Online TV.
E bwana, kwanza nashukuru sana Watamu Super Online TV kwa kuja kutuhoji mambo kama haya. Na kitu kingine ninachokiomba kwetu sisi members wote 43,000, tukiwapatia hii link tunawaomba musubscribe, mulike, alafu mushare, ndio kusudi tufike mbali na hao wenzetu walitufuata mambo yao yaende katika hali nzuri. Hayo mambo matatu, share, subscribe and like. Tafadhali nawaomba hii link ikifika kwetu kwa Malindi Kenya tufanye hilo swala kupitia kwenu chairman. Na washukuru sana, Mungu awabariki, God bless you.